Sadaka ni chombo kinachotumika kwa ajili ya kutengeneza makao ya Mungu ndani ya mtu. Sadaka ya mtu, sadaka za mtu, sadaka anazotoa mtu zinatumika kama matengenezo ya mahali anapotakiwa kukaa Mungu ndani ya mtu. Sadaka, sadaka, sadaka ni chombo kinachosaidia, kinachosababisha mahali patengenezeke ndani ya mtu. Na ndio maana Mungu haitwi Mungu wa agano, anaitwa Mungu wa maagano. Mungu wa maagano, sio wa agano. Ukisema wa agano maana kuna maanisha ana agano moja tu. Lakini ukisema maagano maana kuna maagano mengi ambayo Mungu anapatana na wewe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana ukiona Mungu hakusema watu wake wana wa Israeli mpaka walipomtolea sadaka alizozitaka. Ndipo akasema nyinyi ni watu wangu. Kwa nini Mungu anaingia namna hiyo? Kwa sababu sadaka zinafanya agano na kumbukumbu na viapo. Agano na kumbukumbu na viapo. Sadaka zinafanya agano na kumbukumbu na viapo. Kwa ndani ya sadaka kuna mambo mengi yamebebwa, lakini haya ni mambo makubwa ambayo yapo. Kumbukumbu, agano na viapo viko ndani ya sadaka. Na ndio maana Mungu anapopita kwa jinsi ya sadaka kutengeneza mazingira, maanake kule ndani hatengenezi tu agano la kwako na yeye, lakini anatengeneza agano la kwako na nchi, kukupa uhalali kwenye nchi, miungu na watu wakose nafasi ndani yako. Agano linapofanyika katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, linatengeneza mazingira katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Maana ipo vita katika ulimwengu wa roho na vita katika ulimwengu wa mwili. Hizi vita huwa zinategemea sana namna maagano yalipo. Na ndio maana wanapopambana na mtu, kuna njia hizo zote zinasimama. Kwa anaweza akapigana adui na wewe kwa jinsi ya rohoni na ukawa na halali katika ulimwengu wa roho, anakuja katika mwili anakuta umekosa uhalali kwa mwenye mwili, na unajikuta ghafla rohoni uko vizuri, lakini mwilini anakupiga. Na ndio maana lile agano usifikiri ni la kwako peke yako. Sadaka inapotolewa katika ulimwengu wa mwili itaonekana kwa watu, lakini pia katika ulimwengu wa roho itapanda mbinguni. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Saa 9 mchana Kornelio akiwa kuomba, akatokewa na malaika. Malaika akamwambia, akauliza, kuna nini Bwana? Akamwambia, sadaka zako na maombi yako yamejaa kule mbinguni kwa ukumbusho. Haleluya. Kornelio hakupanda na ngazi kupeleka sadaka mbinguni. Na ndio maana kwenye swala la sadaka lina vita sana mbele za watu. Na maswala ya utakaso kwa watu ni maswala yenye vita sana. Kama mahali shetani angetaka watu wasijue, ni maombi ya matengenezo ya watu. Na ndio maana unaweza kukuta watu wengi watapata maarifa ya kuombea baraka, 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 lakini habari ya kwao matengenezo binafsi ni ngumu sana. Na ndio maana Mungu asingekaa kwanza kwenye uchumi wako, angetamani akae kwanza ndani yako. Sasa kuna mtu anaweza kawa tayari kumketisha Mungu kwenye uchumi, asitake Mungu akae ndani yake. Sikilize, Mungu anatafuta ndani, anaitwa Emmanuel. Haleluya. Mungu pamoja na sisi, yaani mwanadamu, sio vitu vyetu kwanza. Nani? Mwanadamu. Sijui namna Mungu alivyoachilia hili somo ndani yangu na mzigo alioweka ndani yangu. Kwa sababu inawezekana kabisa kuna watu ambao watatamani kufanikiwa na ghafla watakuwa wanakutana na Mungu kimatukio, lakini wako kwenye kipindi gani? Wewe mwenye sikio, tega sikio lako vizuri. Sio kila mahali unaweza ukatembea na upako wa kunusa. Sio kila mahali utatembea na Mungu kama ajali. Sio kila mahali utatembea na Mungu kama dharura. Sio kila mahali. Nyakati tulizonazo saizi inawezekana ziko tofauti. Juzi Mungu anatusemesha kwamba kuna ajali itatokea. Nilifikiri inawezekana ikawa sehemu ndogo, labda nchi yetu peke yake. Umesikia baadhi ya nchi Syria huko na nchi nyingine huko, hadi leo ni watu karibu 30,000 wamekufa kwa ajili ya tetemeko. Na bado nchi zingine huko, si ndege imeteketeza watu 60 na kitu, ingine gari imeua watu 60. Yaani zinaua watu wengi. Hapa Tanzania ni 20 20, walianza wanne wanne toka Mungu amesema kwenye madhabahu hii, lakini watu wanaendelea kufa kwa ajali sivyo kawaida. Haleluya. Nasema nini?